Waheshimiwa wabunge, kura zimeshapigwa. Nitampa katibu nafasi kidogo akafanye hesabu ya hizo kura, halafu nitawatangazia kama bajeti yetu itakuwa imepita au la.
Mwongozo wa Spika. Taarifa samani.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo. Mheshimiwa Ali Mchungahela.
Ndio.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane kidogo. Wakati Mheshimiwa Ali Mchungahela akiitwa, hakuonekana, yani hakusikika akijibu. Lakini sasa ndio maana nimempa nafasi sasa yeye kuitwa ameamua aitike moja kwa Mheshimiwa Mchungahela, kwa sababu zoezi la kupiga kura lilikuwa limeshahitimishwa, hebu nieleze ili nipate maelezo alafu nifanye uamuzi. Mheshimiwa Mchungahela.
Mheshimiwa Spika, kwanza niombe radhi, nilipatwa na changamoto ya tumbo la ghafla.
Aya, sawa, sawa. Aya, keti tu mheshimiwa.
Wakati ulivyokuwa ukiniita nilikuwa nimetoka nje.
Umeshasikika, umeshasikika.
Aya, asante, asante.
Waheshimiwa wabunge, kura ya bajeti ni kura ya muhimu sana. Kwa muktadha huo nilikuwa nimeshamtoa katibu ili akafanye hesabu. Katibu, hebu arejee hapa ndani ili tuihesabu kura ya Mheshimiwa Ali Mchungahela. Namba ngapi? Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela namba yake ni 215 na tulikuwa tumeweka kwenye hakuwepo, na sasa kwa sababu ameshakuja hapa ndani, katibu atamuita ili kura yake ihesabiwe. Katibu.
Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela.
Ndio.
Haya, asanteni sana waheshimiwa wabunge, asanteni sana.